Ni ajeni wadau manze. Karibuni manze turoroe pamoja ama ni aje. So Kenyan demanding 200 million Kenyan shillings from Safaricom for sharing his location details with the DCI without a court order. David Mokaya, through his lawyer Danstan Omari, is demanding up to 200 million Kenyan shillings from Safaricom after the telco shared with detectives details of his location in a case where he was being investigated for sharing mockery content likened to President William Ruto on social media. During court proceedings in September 2025, a Safaricom official admitted that the company had released Mokaya's location data to the Directorate of Criminal Investigations, DCI, without obtaining a court order, an action that explicitly contravened the Data Protection Act. So huyu jamaa wa Safaricom huyu mwenye alitestify kotini, yeye ndiye aliharibu kila kitu, lakini niko sure before aweze kuadmit inamaanisha ni kitu yenye hawange escape, or most probably walikuwanga washa provide evidence kotini. Na hii ni mambo pia naonanga hata kwa movie, ukiprovide evidence ya na hiyo evidence au kuiobtain legally, hapo hivyo naye koti inanga budi ila kuitupilia mbali, in short. So huyu jamaa inakaa evidence ilikuwa too obvious, so angekataa. According to the testimony, the officer acted on a letter dated November 14th, 2024 from the DCI requesting subscriber information linked to Mokaya. The court heard that the official neither sought clarification on the basis of the request nor demanded a court order before handing over the data. In a sudden twist of events, the court threw out the case against Mokaya after finding that the prosecution failed to convince the court that he actually committed the alleged crime. Omari, huyu sasa ni ndio lawyer wa David Mokaya. Omari argues that Safaricom's own admission in court that the data was released without a court order forms the basis of the civil claim at a time when Safaricom has been hit with multiple allegations of colluding with security agencies to unlawfully disclose customer data. Sisi wote tunajua Safaricom, gava iko na share fiti sana kwa Safaricom, lakini Safaricom naonanga wanapendanga tu kurisk kusema ukweli, because nyinyi mnajua hata yani kabisa mnajua hii kitu si illegal na iko na consequences, na hizi consequences zitatuko sisi kama kampuni. Mimi hata niko surprised watu wamechelewa kufile kesi hadi saa hii because Safaricom I think wamekuwa na hizi allegation na sasa zinaacha kukaa allegations zinakuwa ukweli. Na tena kama huyu officer wao ali admit that alipeana data ya David, inamaanisha basi si David pekee, wamekuwa wakifanyia so many people. Na mi nashangaa Safaricom wanatakaje kurisk brand yao, brand yenye wamebuild. Yani hata mimi I think niko age moja na Safaricom. Yani mimi ni hapo hivi ni the real age of Safaricom. Kitu wamebuild hivyo kwa miaka nyingi na wanajua kabisa hii kitu ni unlawful, but wana go ahead kuifanya. Either wako untouchable ama walikuwanga wamefinywa kwa koo kabisa. Hebu tusikie Danstan Omari alisemaje.
We have demanded for Kenya shillings 200 million. We have not asked. We gave this work for free. We shall also be asking for legal fees to be provided by Safaricom. Because
Unasikia hiyo sasa? Hii ndio kitu ingine inafanya nijue hii kesi Danstan Omari ameingia. Na ukiona kesi yote Danstan Omari yako, either inaenda kuuza brand yake vifiti ama anaenda kugain. Na in this case Danstan Omari ameshaona hapa hivi kuna mpenyo ya kupata maziwa. Na Safaricom niko sure watataka kusettle hii kesi out of court.
Na pesa kidogo nyinyi mnadhani Danstan Omari anaweza itisha out of, but I think hii 200 million ni ya, yani ni ile ya kuambia mjue tunaweza itisha hata haya, so mkuje tu negotiate hii 200 million. Juu sidhani itachezea mbali sana na hapo hivyo. Na bado juu yake unasikia Danstan Omari anasema hii 200 ni ya David peke yake, hii legal fee wanataka pia Safaricom iprovide. So imechemkia Safaricom manze, acha tuendelee.
This trend must stop. My good brother Shadrach has put this question. Are the DCI allowed to use Safaricom to trace Kenyans where their phones are? Do you know it is illegal for Safaricom to be asked, where is Danstan Omari? Then they give the police, Danstan Omari is at his chambers. Then you are seated here, the police come in. Mokaya was in Eldoret. The DCI asked Safaricom to locate Mokaya where he was. Safaricom gave the GPRS of the actual location where Mokaya was. This is illegal and it must
So Safaricom yani clearly walipeana kabisa yani location ya msee mahali yako hivyo. Na kumekwanga na claims that wao ndo walipeananga location ya Albert Ojwang, which by now naamini. What if huu David Mokaya pia ingemwendea njia ingine? Safaricom wangekuwa responsible kwa lives ngapi sahi? Who knows watu wangapi by the way wameangushwa juu ya wao kudisclose information important kama hiyo. Na niko sure ni so many people, ni venye tu hizi kesi hatupatangi kuziona every time. Na hata hii inanionyesha hii 200 million yenye wanaitishwa ni pesa kidogo, sababu life ya msee huwezi hata compare na any amount. But acha tuendelee.
stop. For the police to be given your location by Safaricom, they must go to court, get a court order, and the court order allows Safaricom to give them your location. So, all the Gen Zs that are normally arrested, all the activists that are normally traced, any suspect of criminal activity traced by the assistance of Safaricom. And this is going to be a test case that Safaricom is likely to pay for all the people who have been traced. We are likely to see Safaricom paying over 1 trillion Kenya shillings. Because
Umesikia hizo allegations? Danstan Omari anataka Safaricom walipe 1 trillion shillings kwa business. Kutoa hata milioni 1 iende kwa kitu yenye irudishi inakuanga big loss kwa Safaricom. Hata watoe 1 million na iendi kurudisha hiyo pesa inakuanga big loss kusema ukweli, unless wanafanya charity. Sasa tukianza kuongelea 1 trillion, na unajua by the way it's true, wazee wataanza sasa ku go through Danstan Omari, na hivyo ndo hii Danstan Omari anawaambia in short, kamini kwa ofisi yangu kuna pesa tunaenda kuna maziwa tunaenda kufuata hapa hivi na si kidogo. Na mimi siwezi hurumia Safaricom sababu hii ni kitu yenye wao wanajua, hii ni kampuni kubwa, lazima malawyers wao wanaangalianga hizo loopholes zote, ni nini na nini hatufai kufanya. Na hii ndio the most basic, usishare information ya mtu bila court order. Hii ndio the most basic na iliwashinda. So walikuwa, hii ni kitu yenye walikuwa wameona ikikuja, sijui walikuwa wamejipangaje, but acha tumalizie hii video.
very many people have been traced, located, arrested without the consent coming from the court. This is a serious, serious test case that is going to bring sanity to the DCI. Because unless there is a DCI going to court and getting an order, you are not supposed to be traced because your location is private. Your location cannot be disclosed to anybody without your consent. So we are pursuing this thing seriously. By Monday 10 a.m., If Safaricom has not accepted, we have served Safaricom, they have received the demand letter. If they have not sent us a check of KSh 200 million, we shall be before the Milimani Constitutional.
So umesikia Danstan Omari amesema by Monday hata msikuwe mmetupigia simu unless mnatuma mtu alete check. Na ukisikia Danstan Omari ni jamaa who sound confident, but this time hata yeye anajua hii naye ni maziwa inaenda kuingiana. Na mimi sina issue peke yake na sina issue tu ya wao kupeana information ya wasee. Kuna hii kitu ingine huwa inanisumbua sana. Kama umepea mzee akuwekee pesa, mi najua nimepea Brayo. Brayo wewe niekee do za mine, nitakujia nikitaka. Sasa nikikuja unawezaje niambia ati wewe hujui kwenye ilienda? Ati wazee wanaamkanga asubuhi manze wanapata wameoshwa. Na ukiuliza hakuna mzee mwenye anakuexplainia, including banks, sio Safaricom tu peke yake. Mzee yote mwenye unamwekea do. Mi I think kunafaa kuwa na insurance yenye ina cover vitu kama hizo. Unapata customer yeye anarudishiwa pesa yake yenye ilikuwa. Mimi nilikuwa account yangu niliacha 20,000. Sahii naona 15, 5 yangu iko wapi? Ama sahii naona 0. Mimi sitaki kujua. Hiyo by the way, by now banks za Kenya zinafaa kuwa zishajua anytime customers wanaibiwa. So itabidi tumetafuta insurance fit ya kucover hizi cost because sasa tutaamini nani kama Safaricom ndio sahi by now I believe wase wengi wanatumianga Safaricom kwa services zingine juu hawana option. Wase wengi sana na feel walihamianga Airtel kwa calls na nini because Safaricom wanachezanga na reputation yao sana, na sijui mbona, because hii ni a big company na Kenyans wamewatrust na roho yao na doo zao, wakawambia ni aje manze, nyinyi mlitu convince na tumekubali hiyo wasee kuwaamini haikuangi kitu ya rahisi. Kama ushaifanya sales wewe unajua. Na sahii Safaricom ina serve up to 55 million Kenyans. Imagine in 5 6 years wase waanze kulose hizo numbers just because ya kitu yenye wange avoid. Na Safaricom iko na potential ya kugo even bigger. Companies kubwa sana zimedunda. Safaricom si ati ni kampuni kubwa sana. Kuna companies nyingi sana zimedunda. For what manze? Gava si gava imekujenga. Gava sahii ikikutoka na Kenyans bado wanakushikilia, mi naamini bado Safaricom itasimama. So sijui mbona wana feeling wanataka kufanya vitu zenye wanajua ni wrong tu bila kujali. Either narudia statement yangu, either wana feel wako so powerful ama wameshikiliwa na msee, ama yani wao si, wako na pesa tu. Acha tu niseme wako na pesa ya kupeana because hii ni recklessness ingine sijawahi ona kwa hii ikakuwa places kama huko western two side za the world kama US. Hii wanajua hata shilingi moja hivi ama kupeana location ya mtu hata mmoja hivi hawawezi, sababu wanajua hiyo inamaanisha nini. Inaweza fanya hata kampuni collapse forever. Upate watoto wetu wanaambiwa kuna kampuni ilikuwanga inaitwa Safaricom. Nyi mniambie mnaonaje hapo hivyo kwa comment section.